Hapa tunazungumza na kaka wa Magreth Mashue kutaka kujua ni nini kauli ya familia kuhusiana na kifo cha mpendwa wao.
Naitwa Denis Mashue, ni kaka yake na Magreth Mashue. Kwa kweli mara ya mwisho kuwasiliana na mdogo wangu mimi hapa ni siku ambayo aliniambia alikuwa na shida na hela, nikamtumia hela na pia nikamuuliza, ni kama siku tatu kabla ya kutoanza kutopatikana. Basi nikamtumia na pia aliniambia kwamba anasubiria cheti chake cha kuhitimu, na pia kuna baadhi ya kampuni alikuwa anaomba anapeleka CV zake za kazi. Kwa hiyo baada ya hapo angerudi nyumbani. Nakumbuka siku ya Jumanne, maana alikuwa anawasiliana sana na mama. Siku ya Jumanne mama akawa anampigia sana hapatikani. Sawa? Kwa hiyo tukajua labda atakuwa ni simu imezima labda chaji au labda atakuwa vipi. Lakini ikawa tena siku ya pili Jumatano tena hapatikani. Basi baada ya hapo tukajaribu kutafuta marafiki zake, rafiki yake wa kiume. Unaelewa eh? Akasema pia yeye mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni Jumatatu. Kwa jinsi mwili huo mimi nilivyouona ni kama ameuawa. Unaelewa? Ni mauaji. Na mauaji yale ni mauaji ya kutisha kidogo. Sasa mimi ningeomba jeshi la polisi lifanye jitihada kubwa kuangalia na kutafuta huyu muuaji aliyemfanya mauaji haya. Na inaonekana kwa jinsi, kwa sababu mdogo wangu mimi ana mwili, kwa hiyo sidhani kama ni mtu mmoja aliyehusika katika mauaji. Kwa hiyo mimi ningetoa ombi kwa jeshi la polisi na pia kwa raia na pia kwa wote ambao wanamfahamu Magreth, au kwa yote ambaye aliona kuna mazingira ambayo kulikuwa kuna vitendo vinafanyika sehemu, umeelewa eh? Basi aweze kusaidia polisi kutoa taarifa ili hawa watu waliofanya mauaji haya wapatikane na wachukuliwe hatua za kisheria.
Okay. Kwenye mwili wake ulivyomuona alikuwa na damage zozote?
Kwa jinsi nilivyomuona sikuweza kuangalia mwili mzima, niliangalia tu uso. Kwa jinsi mimi nilivyoona uso, ni kama vile alikuwa anapamba, yani kama vile walikuwa wanampiga. Unaelewa eh? Kama kupigwa, kama kukabwa. Unaelewa eh?
Sawa. Sasa mazishi yakoje na ni wapi ambako mnaenda?
Kwa kweli mazishi tulipanga tufanye Alhamis. Kesho Mungu akipenda tusafirishe mwili kuelekea Rombo, Kilimanjaro. Then mazishi tufanye Alhamis kwa jinsi ambavyo tumepanga kama familia.